Sababu ya kushindwa kwako siyo bahati mbaya, ni mtazamo wako. Je, umewahi kujiuliza kwa nini watu wawili wanapitia hali sawa, lakini mmoja anafanikiwa na mwingine anashindwa? Kwa nini mtu mmoja anaona fursa katika tatizo, wakati mwingine anaona mwisho wa maisha yake? Watu wengi wanaposhindwa, jambo la kwanza wanalofanya ni kutafuta wa kuwalaumu. Wengine wanasema ni bahati mbaya, wengine wanasema ni familia yao, marafiki zao, uchumi au mazingira wanayoishi. Lakini ukweli mchungu ni kwamba mara nyingi sababu kuu ya kushindwa si bahati mbaya. Sababu kuu ni mtazamo wetu. Mtazamo ni namna unavyoona maisha, changamoto, mafanikio ni kushindwa. Mtazamo wako unaweza kujenga au kukubomoa. Unaweza kuwa na vipaji vikubwa, elimu nzuri na fursa nyingi, lakini ukiwa na mtazamo mbaya utaendelea kubaki pale pale. Mtazamo huamua maamuzi yako. Kila siku tunafanya maamuzi. Maamuzi hayo ndiyo huunda maisha yetu. Mtu mwenye mtazamo wa mafanikio huona kila siku kama nafasi mpya ya kujifunza. Akikosea, kujifunza kutokana na kosa lake. Akishindwa, hujaribu tena. Lakini mtu mwenye mtazamo hasi huona kila changamoto kama sababu ya kukata tamaa. Badala ya kutafuta suluhisho, hutafuta visingizo. Maisha yako ya leo ni matokeo ya maamuzi uliyofanya jana, na maamuzi hayo yaliyotokana na mtazamo wako. Kushindwa si mwisho wa safari. Watu wengi wanaogopa kushindwa kiasi kwamba hawaanzi hata kujaribu, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu aliyefanikiwa bila kushindwa mara nyingi. Kushindwa si ishara kwamba huwezi, ni ishara kwamba bado unajifunza. Mtoto anapojifunza kutembea huanguka mara nyingi. Kama angeamua kuacha baada ya kuanguka mara ya kwanza, asingewahi kutembea. Vivyo hivyo katika maisha, kila kushindwa kuna somo ndani yake. Tatizo si kushindwa, tatizo ni kuacha kujaribu. Waswahili wanasemanga jaribu jaribu mpaka ikamate. Nguvu ya mawazo, kila kitu huwaza katika akili. Ukijiona uwezi, mara nyingi ujaribu. Ukijiona unaweza, utaanza kutafuta njia. Mawazo yako hudiriti maneno yako, maneno yako hudiri matendo yako, matendo yako huadili matokeo yako. Kwa hiyo kabla ya kubadilisha maisha yako, lazima ubadilishe mawazo yako. Kuacha kulaumu wengine. Moja ya tabia zinazowafanya watu wabaki nyuma ni kulaumu wengine. Wengine humlaumu mwajiri wao, wengine humlaumu serikali, wengine humlaumu familia, wengine humlaumu marafiki. Lakini kila unapomlaumu mtu mwingine, unampa nguvu juu ya maisha yako. Mabadiliko huanza siku unayokubali kuwajibika kwa maisha yako. Changamoto ni fursa zilizojificha. Kila mtu anayefanikiwa hukutana na matatizo. Tofauti ni kwamba watu wenye mtazamo mzuri huona changamoto kama mafunzo. Moto hujaribu dhahabu, changamoto kujenga tabia, matatizo kujenga uzoefu. Kama maisha yangekuwa rahisi kila wakati, usingegundua uwezo ulionao. Jizungumshe na watu wenye mtazamo chanya. Watu unatumia muda nao wanaweza kubadilisha maisha yako. Ukizunguka na watu wanaolalamika kila siku, na wewe utaanza kulalamika. Ukizungumza na watu wanafanya kazi kwa bidii ni kuamini katika mafanikio, utaadiliwa na mtazamo wao. Chagua marafiki wanaokuhamisha kwa bora zaidi. Anza kutenda leo. Maarifa pekee hayatoshi. Unaweza kusoma vitabu vingi, unaweza kusikiliza mafunzo mengi, unaweza kutazama video nyingi, lakini kama hutachukua hatua ya hakuna Kinachobadilika. Hatua ndogo zinazochukuliwa kila siku zinaweza kubadilisha maisha kwa kiwango kikubwa baada ya muda. Rafiki yangu, kama kuna jambo moja nataka ukumbuke baada ya kusikiliza ujumbe huyu ni hili: maisha yako hayaamuliwi na bahati mbaya pekee. Maisha yako yanaamuliwa sana na mtazamo wako. Unaweza kuwa katika mazingira magumu leo, unaweza kuwa umeshindwa mara nyingi, unaweza kuwa umeumizwa na watu, unaweza kuwa umekatishwa tamaa, lakini hayo yote hayawezi kuamua mwisho wa safari yako, isipokuwa uyape nguvu ya kuamua. Kila asubuhi unapofungua macho, unapewa nafasi mpya ya kuanza tena, nafasi mpya ya kujifunza, nafasi mpya ya kusahihisha makosa, nafasi mpya ya kusonga mbele. Usikubali kushindwa kwa jana kukuzuie leo. Usikubali maoni ya watu ya kufanye uache ndoto zako. Usikubali hofu ikufunge minyororo. Badala yake, amua kuamini kuwa unaweza. Amua kufanya kazi kwa bidii. Amua kujifunza kila siku. Amua kutotafuta suluhisho badala ya visingizo. Kumbuka, ukibadilisha mawazo yako, utabadilisha matendo yako. Ukibadilisha matendo yako, utabadilisha matokeo yako. Ukibadilisha matokeo yako, utabadilisha maisha yako. Kwa hiyo, kuanzia leo, acha kusema sina bahati, anza kusema nitatafuta njia. Acha kusema haiwezekani, anza kusema nitajaribu tena. Mafanikio huanza ndani ya akili kabla hujaonekana duniani. Sababu ya kushindwa kwako sio bahati mbaya, mara nyingi ni mtazamo wako. Na habari njema ni kwamba mtazamo unaweza kubadilishwa kuanzia leo. Watu wengi wanashindwa kabla hawajaanza. Kuna watu wengi ambao hawajashindwa kwa sababu wajajaribu na wakafeli, wameshindwa kwa sababu hawakuwahi kuanza. Wana ndoto kubwa, wana mawazo mazuri, wana vipaji vya ajabu, lakini kila siku wanatafuta sababu ya kusubiri. Wanasema nitaanza mwaka ujao, nitaanza nikipata pesa, nitaanza nikipata vifaa, nitaanza nikipata mtu wa kunisaidia. Miaka inapita, miezi inapita, siku zinapita, lakini bado hawajaanza. Ukweli ni kwamba hakuna wakati mkamilifu wa kuanza. Anza na kila ulichonacho, anza pale ulipo, anza hata kama unaogopa. Hatua ndogo ya leo ina thamani kuliko mpango mkubwa ambao hautaanza kamwe. Hofu ndiyo adui mkubwa wa mafanikio. Watu wengi hawaongozwi na ndoto zao, wanaongozwa na hofu zao. Wanaogopa kushindwa, wanaogopa kuchekwa, wanaogopa kukosolewa, wanaogopa kukataliwa. Lakini jiulize, ni watu wangapi walifanikiwa bila kukosolewa? Ni watu wangapi walifanikiwa mbali bila kupitia kipindi kigumu? Hakuna. Kila mtu mkubwa duniani aliwahi kuogopa. Tofauti ni kwamba waliamua kutenda licha ya hofu. Ujasiri si kutokuwa na hofu, ujasiri ni kutembea mbele hata ukiwa na hofu. Kila mtu ana saa yake. Moja ya sababu zinazowafanya watu wakate tamaa ni kujilinganisha na wengine. Unaingia mitandaoni na kuona mtu amenunua gari, mwingine amejenga nyumba, mwingine amefanikiwa biashara, unajisikia umechelewa. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu ana safari yake. Mtu wa embe kuoti kwa siku moja. Mtoto wa hazaliwi leo ni kukimbia kesho. Kila kitu kina muda wake. Usiangalie mtu mwingine na kusahau safari yako. Jikaze, endelea, muda wako utafika. Bidii haijawahi kusaliti mtu. Dunia inaweza kuwa ngumu, lakini kuna jambo moja ambalo haijawahi kubadilika. Bidii huzaa matunda.
Huenda yasije leo, huenda yasije kesho, lakini yatajionyesha siku moja. Kila saa unayotumia kujifunza, kila saa unayotumia kufanya kazi, kila jitihada unayoweka vinaweka msingi wa mafanikio yako baadaye. Hadithi ya kusisimua. Fikiria watu wawili, wote wanaweza maisha ya wakiwa maskini. Wa kwanza kila siku analalamika, anasema maisha yamenikataa, sina bahati, wengine wamebarikiwa kuliko mimi. Wa pili anakubali hali yake, lakini anaamua kufanya kazi, anajifunza, anajaribu, anakosea, anainuka tena. Baada ya miaka kadhaa, maisha yao yanakuwa tofauti kabisa. Sio kwa sababu mmoja alikuwa na bahati zaidi, ni kwa sababu mmoja alikuwa na mtazamo bora zaidi. Hitimisho kubwa la mwisho, nataka ukumbuke jambo hili maisha yako yote. Usiruhusu mazingira ya leo yaamue hatima yako ya kesho. Unaweza kuwa maskini leo, lakini si lazima ubaki maskini milele. Unaweza kuwa dhaifu leo, lakini si lazima ubaki dhaifu milele. Unaweza kuwa umeshindwa leo, lakini si lazima ushindwe milele. Mungu amekupa akili, amekupa muda, amekupa uwezo wa kufanya maamuzi. Tumia zawadi hizo. Acha visingizo, acha kulaumu, acha kuogopa. Anza leo. Hatua moja leo inaweza kubadilisha miaka yako inayokuja. Yes, kama umefika hapa, mimi nakukumbusha kufanya like, subscribe na comment. Hii ni ICAKA Media, mimi ni Prince Motivator. Chao chao, asanteni.